Tumia kipaji chako. Tumia kipaji chako. Mwandishi Edius Katamugora, msimuliaji na msomaji ni David Mwakitalu. Karibu. Kipaji ni kitu chochote unachoweza kukifanya kwa urahisi bila kutumia nguvu nyingi. Kimsingi kipaji huwa hakichoshi. Kuna watu wana vipaji vya uandishi, uongozi, kuimba, kucheza muziki, kuchora, kuigiza, kushona, kupamba, kupika na mengine mengi, maana orodha ni ndefu sana. Acha tutaje machache. Kwenye kipaji, kama ni kufundisha, hautatumia nguvu nyingi. Kama ni kuandika, hautatumia nguvu nyingi pia. Vivyo hivyo kwenye kucheza mpira, kuimba na mengineyo. Kipaji ni nuru, kipaji ni mwanga, kipaji ni taa ya maisha yako. Unapokuwa na kipaji na kukitumia, unaweza kuwa na mafanikio makubwa sana. Kila mtu ana kipaji ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini ni watu wachache sana ambao hutumia vipaji vyao vyema. Kuna aliyewahi kusema, kila mtu amezawadiwa, lakini ni wachache hufungua maboksi ya zawadi zao. Usiruhusu kuwa mmoja wa watu wengi wasiotumia vipaji vyao. Watu wengi wanalalamika hawana mitaji, lakini kipaji ni mtaji tosha kabisa. Ukiwa na kipaji wewe ni tajiri mkubwa sana, lakini utajiri huo utaupata kama utaamua kukitumia kipaji chako. Kama watu wakijua kipaji chako, watakuwa tayari kukulipa na maisha yatakwenda vizuri sana. Kipawa ni kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Inasema Mithali ya 17 mstari wa 8. Unapokuwa na kipaji, kile unalolifanya kwa ubora lazima lifanikiwe. Kila unapokwenda lazima utambulike. Yusufu alikuwa na kipaji cha uongozi. Pamoja na kufungwa gerezani, alipofika gerezani, mkuu wa gereza hakutizama makosa yake. Alimfanya kuwa mkuu juu ya wafungwa wengine. Kipaji chako kinaweza kuwa ndiyo ndoto yako ambayo wakati mwingine unatamani siku moja dunia nzima ikutambue. Anza sasa kukitumia kipaji hicho. Papa Francis alishauri akisema, wapendwa vijana, msizike vipaji vyenu, zawadi ambazo Mungu amewapa. Msiogope kuwa na ndoto za mambo makubwa. Wataalamu wa mambo ya ubongo wanasema, ili mtu awe mbobezi katika eneo fulani anahitaji saa zisizopungua 10,000. Tumia muda wako mwingi kukuza kipaji chako. Ukitaka kupiga zumari, sharti hucheze zumari, alisema Aristotle. Sarah Silverman ni mwigizaji, mwandishi na mchekeshaji. Watu wengi ambao humfuata ili awape ushauri wakiwa wana ndoto za kuwa waandishi, huwa anawapa ushauri huu: andika. Waandishi wanaandika. Hausubiri mtu aanze kukulipa ndipo uandike. Inawezekana bado hautambui kipaji chako. Usiwaze, maana leo niko hapa kwa ajili yako rafiki. Zifuatazo ni baadhi ya mbinu muhimu ambazo unaweza kuzitumia ili kutambua kipaji chako. Hapa nitaomba uchukue kalamu na karatasi ama notebook na uandike majibu ya maswali yafuatayo. Asikwambie mtu maandishi yana nguvu, ndugu yangu. Hebu jitahidi uandike. Nakupa sekunde moja ya kuandaa kalamu na karatasi ili uandike yafuatayo. Haya, sasa naamini umeshaisogeza jirani, tuende sambamba. Mosi, ni vitu gani unapendelea kuvifanya? Mambo ambayo huwa tunayafanya muda mwingi, mara nyingi huwa yamebeba vipaji vyetu. Mimi napenda sana kuandika, hivyo kuandika ni kipaji changu. Je, unapendelea kufanya mambo gani? Waafrika wana methali isemayo, mahali moyo wako ulipolalia ndipo miguu huamkia. Hazina yetu inapokuwa ndipo mioyo yetu inapokuwa. Ukitazama mambo yanavyozunguka yanaonyesha kila unachokipendelea. Kwa mvuvi unasikia harufu ya samaki. Kwa mwandishi pamejaa magazeti. Kwa mwalimu amezungukwa na vitabu. Daktari amezungukwa na madawa na vitabu vya magonjwa mbalimbali. Anasema Padri Faustin Kamugisha. Lakini jambo la pili ama swali la pili la kujiuliza ili uweze kutambua kipaji chako. Jiulize ni mambo gani ulipendelea kufanya ukiwa mtoto. Mara nyingi vipaji huanza kujionyesha toka ukiwa mtoto. Waulize ndugu, rafiki na hata wazazi mambo uliyokuwa unapendelea kuyafanya ukiwa mdogo, au kama unayakumbuka yaandike pia. Swali la tatu, jiulize ni kitu gani unaweza kufanya bila kulipwa pesa. Lakini swali la nne, ni kitu gani unaweza kufanya vizuri zaidi ya mtu mwingine yeyote?
Kuna mambo ambayo ukiyafanya kila mtu atakusifia au unaonekana mtu wa ajabu. Andika mambo hayo. Au ni mambo gani ambayo bila wewe kuwepo hayaendi sawa? Inaweza kuwa nyumbani, shuleni au hata kazini. 5, jiulize ni ujuzi gani ambao unao. Inawezekana unaweza kutumia kompyuta zaidi ya watu wengine. Andika ujuzi wako. 6, jiulize kama ningelijulikana kwa kitu fulani kikubwa, je, kingekuwa kitu gani? Kama kitu ni wito wako, jitahidi watu wajue unachokipenda kwa kuwashirikisha na kuwapa nafasi ya kutambua unachokifanya. Unahitaji kushirikisha furaha, nia na upendo wako kwa watu wengine, anasema Jeremy Lopez, mwandishi wa vitabu pia. Je, unapenda tukikutana na wewe tukutambue kwa lipi? Usikubali kuficha kipaji chako. Kipaji chako ni mtaji, ndugu yangu. Kipaji chako ndio mafanikio yako. Kipaji chako ni fursa tosha ambayo inakupasa uichangamkie haraka iwezekanavyo. Wewe mwenyewe ni fursa. Jidharau, wengine watakufanya fursa. Naitwa David Mwaktalu, nifuate Facebook kwa David Mwaktalu, Instagram David Mwaktalu TZ. Lakini mwandishi wangu ni Edius Katamugora ambaye anapatikana kwa jina hilo hilo Edius Katamugora kwa mitandao yote, Facebook, Instagram na Twitter. Mpaka muda na wakati mwingine ambapo Mungu atatujalia nafasi ya kukutana tena hapa, nikutakie usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema. Asante.